Nimefanikiwa kukutana pia na wanunuzi wa bidhaa kuku aina ya broiler ambao ni kuku ambao wanapendwa sana kwa kukaangwa na wanapatikana maeneo mengi sana hasa ya mijini. Sasa hapa nitaenda kuzungumza na baadhi ya wanunuzi wa kuku aina ya broiler, lakini vile vile nitazungumza na mfugaji. Lengo likiwa ni kukufanya wewe mtazamaji wa channel yetu uweze kupata taarifa sahihi zinazohusiana na ufugaji wa kuku aina ya broiler. Hawa kuku wanaweza kuwa ni fursa kubwa sana. Lakini brother, karibu sana Njombe TV na utueleze umeanza lini kufanya hii biashara, lakini changamoto na mafanikio yakoje? Karibu sana.
Kwa majina naitwa Anodi Ambwene Mwamtobe. Nipo katika hii kazi kwa takribani miezi 6. Kazi hii zipo pale ambapo unakuta mfugaji hajafuatilia njia sahihi ya kutunza kuku au pamoja na ubaili, kwamba anaona bora tu hata kuku. Unajua broiler hautakiwi kuwafuga kwa ile njia labda kuwalisha pumba, lakini unakuta mfugaji kawalisha pumba afu vyakula anakuwa anavyochukua pale vifaranga kaelekezwa, ila analeta ile kuwa na madhara kwenye kazi, yani anatumia pumba badala ya kutumia vyakula. Unakuta kuku anadumaa au kuku anakuwa ana miguu mibovu, yani muda mwingi anakuwa akikaa tu chini, mwishowe anakufa.
Changamoto hiyo inawapa ugumu gani nyinyi kama wachinjaji? Au huwa mnafanyaje mnapokutana na kuku ambaye amebemendwa, mnafanyaje?
Kuku kama huyo unakuta nyama yake pia haijakaa vizuri, labda unavyomkata yeye mwenyewe haijakaa vizuri, nyama haina mvuto. Wateja mpaka anakuja mtu anaangalia nyama, muda mwingine biashara mpaka sisi wenyewe pata ugumu kwamba mtu anakuja anaangalia kweli ana ubora. Alafu changamoto unakuta muda mwingine haipo na sisi, ipo na wafugaji. Mfugaji anakuwa hajafuata tu njia, yani amefuga tu, yani kwamba nifuge nipate hela, lakini angalia upande wa pili kwamba mzunguko utakuwaje.
Na leo mko hapa kwa huyu bibi, naweza kusema vipi bidhaa yake ikoje?
Bibi kusema kweli, bibi anajitahidi na sio mara ya kwanza kuja kwake. Anafuga huko na kiwango, na sisi mzunguko wetu unazidi kuendelea kuwa mzuri.
Vitu gani unazingatia unavyoenda kwa mfugaji kununua kuku?
Huwa nazingatia kwanza lengo kuu, nakuwa nimeenda kwenye kufuata kuku, nazingatia kuku wake wakoje, ni wakubwa, wana afya njema, ili biashara iwe nzuri. Lakini pia huwa nazingatia masuala ya banda la kuku hilo likoje, lina usafi kiasi gani, mambo kama hayo, ili kuku tuendelee kuchukua wakiwa kwenye hali salama.
Njombe, ufugaji wao unazingatia masuala ya kiteknolojia kwamba wanafuga kwa kutumia vitu vya kisasa. Nikizungumzia labda vifaa vya kulishia ni vya kisasa kiasi gani, mabanda yao ni ya kisasa kwa kiasi gani, lakini vile vile hata utunzaji wa kuku unaweza kusemaje kwa Njombe?
Njombe, yani tufanye kwenye asilimia kama 100, Njombe wapo asilimia 60. Wachache wengi, yani wachache wao ni wale ambao unakuta yeye azingatii, anafuga tu kuku kwamba kama wale kuku wa kienyeji kwamba atoke akajitafutie, lakini broiler unatakiwa wazingatie kwenye mwezi mmoja ili upate matunda. Ila ninavyoona mimi wengi wao wanavyochukua kuku wanafuata maelekezo, wananunua hivi vyakula vyetu vya Silverland, wanakuja wanafuga, tunapata kuku wazuri kama hivi ninavyoona.
Wengi nilozungumza nao pia walisema kuna changamoto ya soko. Vipi nyie mko sokoni sasa, mnaweza kutuambia nini kuhusu soko?
Changamoto ya soko kwa sasa hivi hapa tunavyoongea, kuku ni wapo, yani unajua wafugaji inatakiwa wapishane pishane kufuga, ila wenyewe wanafuga. Kwa mfano kama leo mimi na mwenzangu hapa ni wafugaji, tunaenda kuchukua kuku mara moja na wengine wote wanachukua kuku mara moja, tunakuja tunafuga kuku. Tukishafuga wanakuwa wote kwa mara moja, wananunuliwa, wanaenda sokoni, wakishauzwa, muda ule ambao kuku ameuzwa inabidi tena watu waanze kusubiri kuku waliofuga tena wakue. Kwa hiyo nilichokuwa nashauri wafugaji wao wanaangalia muda wa kufuga, sio wananunua wote kwa mara moja. Yani unakuta muda mwingine unapata ugumu sana kupata kuku. Kama saizi hapa wenye kuku ni wachache sana.
Kwa hiyo hii ni changamoto nadhani ya mtu anaye supply, si ndio?
Ndio
Kwa hiyo unamshauri nini sasa huyu ambaye ni supplier?
supply, yani inatakiwa wawe anaangalia wenzangu wana kuku sasa hivi, mimi nianze kufuga muda fulani ili wenyewe wakishaisha mimi niwe nao. Yani sio wote tumalize kuku afu tuanze kusubiri vifaranga vikue.
Okay. Na vipi hii biashara ya broiler unadhani inaweza kuwa ni Suluhisho la changamoto ya ajira?
Ndiyo, ni suluhisho kweli, kwa sababu mimi mwenyewe pale kijiweni kwangu vijana wengi sana wanakuja pale nawapatia kazi, wanaepukana na haya matatizo ya mtaani. Mara mtu kutana na dhurura dhurura, umehisiwa mwizi, vitu vingi vinaepushwa yani. Ushangaa mtu kama hata unajua mjini bwana, bila kazi ni ngumu sana. Kwa hiyo inatakiwa vijana tuwe tunachangamkia fursa kama hizi. Tuna kama hivi unavyotuona sisi hapa tupo kazini, tunashauri vijana wenzetu wengine wao waje kazini. Hii ni moja ya fursa kubwa sana.
Unanunua kuku wangapi kwa siku na unauza kuku wangapi kwa siku? Na ni sawa na kusema unaweza kuingiza faida, sio mauzo, faida kama shilingi ngapi hivi?
Kwa siku, kwa mfano siku za kawaida huwa nauza kuku kuanzia 17 mpaka 23. Kiasi cha faida kama 180,000. Afu weekend tunaenda 25 30. Kiasi cha faida kama 230,000, 250,000.
Neno lako kwa wafugaji,
Nashauri kwamba wasije kuwa wazembe kwenye hizi kazi. Watu wengi tunategemea hizi kazi, kwani tushirikiane ili tuweze kupiga hatua.
unaweza kutuachia mawasiliano yako?
Nambari zangu za simu ni 07 810 24 22 6. Narudia tena 07 810 24 22 6.
Kwa majina naitwa Goodluck TM Ngaponda na hapa tumefika kwa ajili ya ununuzi wa kuku.
Wewe ni unafanyia wapi biashara ya kuuza kuku?
Sehemu tunayopatikana ofisi kubwa ni pale Vegas Jana HD, ila tuna matawi madogo madogo ambayo yako pembezoni kidogo, ambapo nami nipo kule Chaugingi pale jirani na Giraffe.
Okay, biashara ya kuuza kuku aina ya broiler umeianza lini?
Hii biashara kuuza kuku na takribani miezi miwili iliyopita nyuma, mpaka sasa hivi tunaweza kusema tuna miezi mitatu.
Kwa nini umeamua kuingia kwenye biashara hii?
Unajua vijana lazima tutafute fursa ambayo inaonekana kwa wakati huo, si ndio? Then to kwa wakati huo tumeona kidogo broiler, hii biashara kuu kidogo inapendwa na baadhi ya watu, yaani kwa asilimia kubwa kwa mitaa ambayo tupo biashara kuku inapendwa. Kuna wale ambao wanakula kuku kama alivyo na wengine wanatumia kuku kama mboga, si ndivyo? Kwa hiyo tumeamua kuingia kwenye hii biashara ili tujipatie kipato, tuachane na yale mambo ya vijiweni.
Na mpaka sasa hivi hali ya biashara ikoje?
Tumshukuru Mungu, hali ya biashara sio mbaya sana, kidogo tutajitahidi, mauzo yako vizuri na upokeaji wa watu kidogo umekuwa ni mzuri.
Broiler ni nyama ya aina gani? Ni kuku ambaye nyama yake ikoje ikoje?
Nyama ya broiler haina tofauti sana na kuku wengine, ila tu wao kidogo ni soft, then wana ladha tofauti kidogo na kuku wengine.
Okay, umekuwa kwa miezi mitatu sasa umeshanunua kuku maeneo tofauti tofauti. Pengine unaona changamoto hasa ni nini kwa wafugaji?
Changamoto kubwa hapo ni kwenye baadhi ya vyakula pamoja na yale madawa ambayo kidogo kwa boost wale kuku. Wengi wanatumia vyakula vile ambavyo tusemeje kitaalamu kidogo havijathibitishwa. Kwa hiyo yani wanafuga kuku wa kisasa, wanataka kumfuga kwa njia ya kienyeji, si ndivyo? Then unakuta kuku haendi kwa ule muda ambao unatakiwa, labda ni mwezi mmoja anakuwa ameshakuwa, anakuwa na kilo kiasi fulani kwa kutumia vile vyakula vyao, si ndivyo? Kwa hiyo changamoto ni kwenye vyakula na utunzaji na pamoja na yale madawa. Kwa hiyo kuku utakuta wanazoofika mpaka wengine wanakuwa wanakufa.
Na unaonaje wafugaji wana elimu ya kutosha ya ufugaji au bado kuna changamoto?
Kwa asilimia kadhaa kuna baadhi wana hiyo elimu ya ufugaji, maana kuna sehemu unaweza ukaenda ukakuta kuku yuko vizuri, ila kuna baadhi wengine ambao wanafuga loko, yani kuku wa kisasa wanafuga kwa njia ya loko kidogo, wale wanakuwa hawana ile elimu, kwa hiyo hata nani matunda yao ni kidogo ni hafifu.
Na kwa sasa hivi kuku wanapatikana au hawapatikani?
Upatikanaji wa kuku kwa sasa hivi kidogo umekuwa tabu, kwa sababu wafugaji kidogo ni wachache na waliopo wengi wanafuga hawafugi kile kiutaalamu ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo hata ule msukumo wa kuku kukua unakuwa ni wa taratibu. Kwa hiyo kuku kidogo wanapatikana kwa shida kidogo.
Na inapotokea kuku amefugwa chini ya kiwango, inawapa ugumu gani nyie sokoni sasa?
Kuku akiwa chini ya kiwango, hata ile nyama inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ikifika sokoni, hata wanunuzi wanakuwa wanachagua, wanasema huyu wa leo ni mdogo. Kwa hiyo anaweza akabaki na asinunuliwe.
Ni kweli kwamba broiler anafugwa mwezi mmoja na wewe unaanza kumuuza na analiwa na unapata faida?
Akifugwa, ndio ni kweli anafugwa kwa mwezi mmoja, ila sasa inategemea huyo mfugaji kafuga vipi. Kama amefuata zile taratibu zinazohitajika, kwa mwezi mmoja atakuwa ameshakuwa na tunamchukua tunaenda kupata faida. Ila kama amefuga kwa local ways kidogo inakuwa ni changamoto, yule kuku anakuwa katika kiwango cha chini.
Tuzungumzie sasa changamoto ya ajira. Unadhani hii sekta ya ufugaji wa kuku hususan broiler ambaye anafugwa mwezi mmoja inaweza kuwa ni suluhisho la changamoto la ajira kwa watu wanaotaka kufuga hususan vijana na kina mama, lakini kwa mtu anayetaka kuingia sokoni unadhani inaweza kukava changamoto ya ajira?
Ya, inaweza ikakava kwa sababu ni process ya muda mfupi, haichukui muda mrefu sana, ni mwezi mmoja, ukihudumia vizuri unapata mafanikio.
Vitu gani hasa kwa mawazo yako na kwa uzoefu wako huu wa muda mfupi unafikiri vizingatiwe kwenye ufugaji wa kuku aina ya broiler?
Kuzingatiwa ni banda kuwa safi, chakula kwa muda na chakula kinachotakiwa kutoka kifaranga mpaka anapoanza kufika zile stage zote tatu mpaka anakuja kukua, pamoja na dawa zinazohitajika katika magonjwa tofauti tofauti.
Wafugaji pia wanasema kwamba huenda changamoto ikawa ni uchakachuaji wa vifaranga. Vifaranga wanavyopewa havijafugwa, havijatoka kwa wazazi ambao wako vizuri. Unaweza kushauri nini kwa makampuni ambayo yanazalisha vifaranga?
Kwa makampuni ambao wanazalisha vifaranga, yani ningependa tu kuachana kuwashauri, tungewaomba watutengenezee vile vifaranga ambavyo vipo kwenye ubora, ambavyo hata sisi tukichukua, wafugaji wakichukua, wakifuga na sisi tunakuja kuwachukua, tuwe kwenye katika range ya bei ambayo inaweza kawa ya maelewano. Kwa sababu kifaranga ikiwa katika ubora wa chini, maana hata ukuaji wake utakuwa ni mdogo, na then mfugaji anaweza akatumia gharama nyingi kumfuga ili afike kwenye ile range ambayo inatakiwa, ili auze kwa bei ambayo ni nzuri.
Kwa jinsi unavyoona biashara ya broiler, umevutiwa bila shaka. Malengo yako ni nini kwenye sekta hii ya kuku aina ya broiler?
Siku zote mtu anapofanya kazi anakuwa malengo tofauti tofauti.
Ungetamani ufikie wapi kwenye uuzaji wa broiler?
Ningetamani nifike pakubwa, angalau hata ufungue ofisi kubwa ambapo kwa siku unaweza ukauza hata kuku 50.
Unadhani malengo hayo yanaweza yakakwamishwa na kitu gani?
Malengo yakakwamishwa kwa kwanza upatikanaji wa kuku, then cha pili ni vifaranga vile. Yaani kama kuku hayuko vizuri, kwa hata mimi nitakapokuja kuwachukua kuwapeleka kule hawatatoka kwa wakati.
Okay, kwa hiyo unaweza kutuambia kwamba soko lipo.
Soko la kuku lipo na wanunuzi tupo. Tunachohitaji tu ni kuwapata wafugaji ambao pamoja na vifaranga ambao vipo kwenye ubora.
Kama unaweza kutupa mawasiliano yako ili sisi wafugaji tuweze kuwasiliana na wewe, lakini pia tuweze kukuuzia bidhaa zetu, tuambie ulipo na tutajie pia mawasiliano.
Naam, napatikana hapo Njombe mtaa Vegas. Namba ya simu ni 07 47 95 21 22.
Majina anaitwa Fadhili Felix Mgilie, ni mchinjaji wa kuku, nauzia mtaa Vegas. Changamoto zipo, ila changamoto zinatokana na mfugaji mwenyewe, labda aidha chakula huwa halishi kwa wakati, au ni sehemu anayotoka, au kuku huwa yani hawatengenezi kwa kiwango ambacho kinatakiwa huku wanakotoka. Hiyo inapunguza changamoto ya ajira, kwa sababu kuku ukifuga ndani ya mwezi mmoja, ukiwa unawafuga vizuri, ndani ya mwezi mmoja wanatoka kuku. Kwa kiwango kinasaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano kama mfugaji akijitahidi vizuri kufuga hao kuku, na mimi kidogo inanisaidia kwenye changamoto ambazo za maisha. Hasara huwa zinatokea kwa mfugaji na pia kwa muuzaji. Kwa mfano mfugaji asipofuga vizuri, kwa muuzaji lazima itanipa hasara.
Naweza nikachukua kama kuku leo, hata siku mbili naweza nisiuze kwa sababu wale kuku inakuwa hawajani vizuri, hawajafugwa vizuri. Tofauti ipo. Kama hao broiler wana tofauti yao na wale nanilio. Maana broiler ndani ya mwezi mmoja anakuwa, hao wengine ni wanakaa muda mrefu sana kukua.
Sawa, na mnapata ugumu kuwapata broiler
Kwa saizi ugumu, kuna wakati ugumu unatokea kwa sababu wafugaji ni wachache. Wengi hawatambui kwamba hawa broiler kuyafuga ndani ya mwezi mmoja unakuwa ushawatoa tayari. Wapo ambao wana changamoto hizo wapo. Kwa sababu mtu anaweza akaambiwa labda na mfugaji mwenzake, na mtu ambaye anafuga broiler anamwambia fuga wa kuku utapata faida. Sasa yule ambaye hajawahi kufuga haelekezwi vizuri.
na matokeo yake inakuwaje?
Matokeo yake ndio hivyo, utaka kuku labda anapata ugonjwa anakufa. Kwa anakuwa hana utaalamu wa kufuga hao kuku.
Unafikiri nini kifanyike ili nyewe wanunuzi mpate kuku ambao wanakubalika sokoni? Nini kifanyike kwa wafugaji?
Inabidi wafugaji wengine inabidi wachukue ushauri kwa sehemu ambao wanachukua hao vifaranga ili tupate kuku wazuri.
Na pengine kwa siku labda unauza kuku wangapi?
Kwa siku 15, siku za weekend hadi 20.
Umeshawahi kufanya biashara ya kuku wengine kuachana na broiler?
Hapana.
Unadhani ni kwa nini mjafanya?
Kwa sababu hawa naona kama wanapendwa sana na watu, ndio maana nimeamua kwa nia hawa. Niwe nauza hawa broiler. Napatikana mtaa wa Vegas pale karibu na msikiti. Namba yangu ya simu 06 93 59 22 04.
Unaweza kwenda kuchukua kuku ambao wako umbali gani labda kutoka eneo unapouzia?
Hata kilomita 5 huwa tunatua sehemu yoyote huwa tunaenda.
Vijijini labda kwa wafugaji wa vijijini umeshawafikiria nao?
Na huwa tunafikiria. Kwa mfano kama mimi sina namba zao, lakini wao wakiwa na namba yangu popote pale sisi tunaenda.
Shukrani sana.
Asante.